Wanadhani ya si bongo lala.
It's DJ L.
Tumejam usijifanye uja notice.
Wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get
God have mercy upon us.
Halo, Mr. Mauongo.
Hello?
Yaani umeenda tu Murima siku ya Fool's Day.
Hey.
Kwa hivyo unaona watu wa Murima kama fools ama?
Kabisa.
Na sasa William, vile ni Fool's Day, si umepangia watu wa Murima propaganda lori mzima?
Propaganda ni kazi ya wale watu ambao wanatembeza uongo na kudanganya watu.
What? Allah. Allah.
Mimi nimekuja hapa kwa sababu kuna kazi nilipatiwa na wananchi wa Kenya. Na nitatembea hii mlima mpaka mtaniuliza, kwani huna mahali pengine pa kwenda?
Ai.
Riggy G, wewe mbona unateta William akiongea?
Rais ni mtu iko na madharau na kiburi.
Why, sweetheart, why?
Sababu kila siku ni kudanganya watu na kutenga na kuahidi.
Allah. Allah.
Sivyo wamepanga mambo ya uongo?
Lakini si uongo ndio talenti yake.
Na imepangwa uongo mingi sana. Sasa watu wanapewa pesa kuja kusikiza uongo.
Ah, nyinyi mnalipwa kusikiza tu uongo.
That is a miracle. I can't accept that.
Na tumesema basi kama ni kusikiza uongo ulipishe bei kali.
Mbona uongo sasa ikuwe expensive hivyo?
Kwa sababu uongo ni kitu baya. Sasa usipewe 200 kusikiza uongo utakuwa ni mjinga.
Kwani kusikiza uongo ni shilingi ngapi?
Kusikiza uongo ni kutoka 3,000 kwenda mbele.
Can it happen?
Na akina mama kupiga yelelelele ni how much?
Na akina mama kupiga ngemi kwa mtu ya uongo ni shilingi 10,000.
What about makofi?
2,000 kupiga makofi.
Na kucheka je?
5,000.
In short, sasa bajeti yenu ya kushangilia Kasongo ni how much?
Hiyo maneno yote nataka from 20 to 30,000.
Enda mbali sana wewe, mjinga sana.
Mwathani agocwo. Ngai no mwega.
Nanyuki, kaunti ya Laikipia.
Bwana Yesu asifiwe.
Mamia ya watu wakijitokeza kumlaki Rais William Ruto katika siku yake ya kwanza ya ziara ya wiki moja katika eneo la Mlima Kenya. Rais Ruto akivamia ngome za aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, akipiga kambi katika kaunti ya Laikipia na maeneo ya Kieni na Naromoru, kaunti ya Nyeri. Rais Ruto ambaye alizoa kura takriban milioni 3 kutoka katika kaunti 10 za eneo la Mlima Kenya, akisema hatalipa wema kwa uovu.
Kura yenu ndio tunatumia kutengeneza serikali hii. Ni kweli ama si kweli? Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau? Ati nikasahau mahali mlinipatia kura zenu? Mimi nataka niwaeleze ya kwamba maneno ya Nyeri katika serikali hii, mtu ya kuulizwa namba 1 ni mimi, kwa sababu nyinyi mliniheshimu mkanipatia kura zenu, na nitahakikisha barabara zenu lazima zijengwe.
Kuna watu naona wameanza kunishauri shauri. Ati sijui, wewe ukai kama unapigana na rais vizuri, sijui wewe ukai kama unabishana na rais. Kwani tangu siku gani kazi ya naibu ya rais imekuwa ya kupigana na rais?
Rais Ruto akiongoza safu ya mashambulizi dhidi ya aliyekuwa naibu wake, akimtaja kama mkabila.
Na mtu asiwaambie ati oh, kuna njama sijui ya kubagua nani. Mimi nataka niwaambie ya kwamba hii Kenya hakuna tena siasa itaendeshwa ya ubaguzi ama chuki ama ukabila ama kutenga watu wengine. Sote tunaungana kwa pamoja tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele.
Baadhi ya wandani wa toka nitoke wa Gachagua wakionekana kuongoza msafara wa kumsifia rais, wakionyesha dalili za kuvuka sakafu na kuganda na serikali.
Nyinyi mnajua mimi saa zingine husema kama mbaya mbaya. Leo sisi tunasema rais amefanya vizuri.
Kutuletea nini? Maendeleo.
Nanyuki moriega. Mwathani.
Hapo awali rais alizuru maeneo bunge ya Laikipia East na North akizindua baadhi ya miradi ya maendeleo ikiwemo ule wa umeme kwa maelfu ya wakazi wa Laikipia pamoja na umeme kwa nyumba 10,000 katika kaunti ya Nyeri. Ziara hiyo inaendelea hapo kesho Jumatano.
Naona watu wakijaribu kuspread lies that William Ruto bado ako na kura pale mlimani. As per their thought, maybe ni ukweli ako na kura pale mlimani. But I want to remind them Raila Odinga was there in 2022, alikimbia akapanda mlima akateleza, wakajipiga kifua, wakasema Ruto vile alinunuliwa na Uhuru, alilipwa mabilioni ya pesa over 10 billion ya support Uhuru Kenyatta. Hiyo yote waliongea. But watu wa mlima wanakuanga wamesha make decision. So decision ya watu wa mlima mtaiona tu wakati wa kura, wataicommunicate tu. Wakati utafika wataicommunicate. But I want to tell the people of Kenya that mlima umeenda. Na they have to learn that William Ruto alibuild his relationship na watu wa mlima for 10 years. Alikuwa akikanyaga kule, watu wanamuona ni kama kamungu kadogo, wanashangilia vibaya sana. Leo amekuwa akistruggle pale, imebidi walipo wamama wasafirishe mabasi za shule hapa hapa kule, kila kitu anajaribu kublock barabara ati ndio watu wajae kwa corridor. After there wanajaribu kuedit hizo photos. Ukiangalia kwa video it's a slim corridor, but ukiangalia kwa photos it's a very wide corridor. Kitu tunaweza advise William Samoei Ruto aache kublock barabara. Unajua Wakikuyu ni watu wa kusafiri usiku na mchana, ni watu wa biashara, magari zimejaa kwa barabara wakienda shughuli zao. Sasa akifunga barabara, of course atakosi jam, watu watashuka kumwangalia nani anafunga barabara na even anawa address. But tunaambia President William Ruto chuma chake kimotoni pale mlima, kura atapata. Na it is only 2 years down the line. Juzi tu amekuwa akishangiliwa kule usiku na mchana. Ukiangalia tu juzi akienda campaign, hata ukiangalia the biggest crowd William Ruto alipata towards 2022 general election from Mount Kenya, that is Nakuru, Nyeri, Kiambu, Kiringiti, Embu, Meru and so on. Hata Rift Valley kwenye anatoka, that is North Rift, Uasin Gishu, Nandi, Kapsabet, Iten, Baringo, Kapenguria, hapo anapata crowd kama zile alipata kule Mount Kenya. But for those who don't want to believe, time will tell. We are here with you guys to see. But kile mi nasema, napitisha tu ujumbe wangu. Tuache ukabila, tunataka hii kiti urais iende mahali pengine. Hii kiti imekaa Mount Kenya sana na imekaa Rift Valley sana. 2027 tunataka other regions pia ziongoze. Hakuna mambo ya ukabila tena. We want other regions to get this seat. So tunaambia regions zingine, Wamasai mjipange, Waluhya mjipange, Wakamba mjipange, Wajaluo mjipange, Waturkana mjipange, Pokomo mjipange, Wasomali mjipange, Borana, Rendile, Mijikenda na Taita Taveta wote mjipange, Wakisii nyinyi wote mjipange. Hii kiti inafai kuja kwa one of you. Wakalenjin na Wakikuyu mkae kando kidogo, mwachie wengine waongoze nje. Hii ndio hii nchi, hiyo ndio ujumbe zetu tunapitisha saa hizi. We want other communities to lead this country. We want to test the difference. Wamesema Mkikuyu amefail nchi, wamesema Mkalenjin amefail nchi. It is time for other communities to lead. Na mimi vile walianzisha tu hiyo mchezo ya kusema Mlima, Rigathi Gachagua ni mkabila, tukubaliane pia William Ruto ni mkabila, wote waondoke waende nyumbani. We live for other communities to lead. Mimi nataka kukaa chini nione uongozi ya Mluya ama uongozi ya Mkamba ama uongozi ya Mkisii ama uongozi ya Mjaluo ama uongozi wa Mkuria ama hizo kabila zingine zote itanipeleka aje. I want to enjoy, I want to sit down and see how can they lead this country, because the two major communities have failed. Sasa tuondokee sisi wote, tuachie wengine waongoze nchi. Nimemaliza na nimeenda.
Now, let's stick with that story. And as President William Ruto faces the Mount Kenya region this week, he seeks to solidify his hold on the region despite growing rebellion. In a media interview with journalists yesterday at the Sagana State Lodge, Ruto sought to pacify the region amid growing skepticism about his administration's performance. Ruto's statements aimed to reassure citizens and calm tensions, but how do they hold up under scrutiny? Here's a fact check of some claims made during the interview as compiled by our very own Zainab Ismail.
By the way, we are selling tea to Sudan. Okay. Even after they say they are not buying our tea, the market itself has forced them. We sell tea today to Sudan.
A day after these remarks, the Sudanese embassy in Nairobi issued a statement refuting President Ruto's claim, asserting, and I quote, "On March 11th of 2025, Sudan's Ministry of Trade and Supply issued a decree suspending all imports from Kenya in line with Sudan's national interests. This decision has fully been implemented, and since then, no Kenyan products, including Kenyan tea, have been imported into Sudan." The East African Tea Trade Association also reported on the 15th of March that tea shipments remain stuck with no clearance at Port Sudan. They further confirmed to NTV that by today, the situation remains the same.
Have we stabilized the education of the children of Kenya? Yes. When I came into office, nobody knew what CBC was going to happen. Many parents they did not know what was going to happen next. We have sorted out the challenges with CBC. I have hired 76,000 teachers in 2 years. It's never been done by any government.
CBC has faced issues from teacher training to issues with infrastructure. A June 20th, 2024 High Court ruling upheld CBC's legality, but challenges linger with many schools still lacking proper infrastructure and properly trained teachers. However, there has been progress indeed, but not fully fixed. On the issue of the 76,000 teachers hired in 2 years, by mid-2023, TSC hired 50,550 teachers. In 2024, 46,000 interns were made permanent, but many were already counted, bringing new hires to about 56,000 to 60,000 by September of 2024. Ruto planned 20,000 more hires for 2025, but there is no data to back that those extra teachers have been hired to reach the 76,000 figure.
That now that we have stabilized the economy, inflation has come down to 3.5% from 9%. Our exchange rate has stabilized substantially. Our foreign reserves were now close to $10 billion. We are now in a much more solid place to undertake the development of our country.
Well, according to the Kenya National Bureau of Statistics, the year-on-year inflation rate in September of 2022 was indeed 9.6%, driven by high food and fuel prices amid global supply shocks and a domestic drought. But despite the lower rate, food insecurity remains a harsh reality for millions, with many people still lacking basic food because prices, while down, aren't low enough and the purchasing power of Kenyans has gone down.
So another 400 kilometers, mbali na 560 ya Mau Mau, barabara zingine 400 kilometers hapa mlimani, almost a total of 1,000 kilometers ya barabara inajengwa hapa mlimani.
President Ruto indeed relaunched the Mau Mau Road network in February of 2024. However, nationally, 1,037 kilometers were built by June 2024 under Ruto's administration, but no data shows the claim of ongoing 400 extra kilometers underway in Mount Kenya alone by March of 2025. The 1,000 kilometers total claim is quite a stretch.
Mr. President, tafadhali wewe ngojea masiku yako ishe, mambo yako tulimalizana nayo, ni 800 days inagojea, tarehe yako ni 10 mwezi wa 8 2027, safari yako ya kwenda Sugoi hiyo hatubadilishi, na uache hasira, wewe enda kwa amani. Na tunataka tukwambie kitu moja, hii maneno yote ni wewe umejiletea. Sisi hatukukwambia uguze mambo ya health, wewe ndio ulijipeleka huko na kelele yako ukaguza mambo ya health, hiyo umeharibu. Sisi hatukukwambia uguze mambo ya masomo, wewe ndio umeenda huko mambo ya funding ya university, umeharibu. Unataka kuharibu mpaka wapi? Unataka kuharibu mpaka wapi? Na kama sisi vijana tunakuambia ufanye kila kitu, na tunajua uko na uwezo kwa sababu historia yako tumeisoma. Wewe fanya kile unataka, mtoe kwa kiti, mtoe hata kwa komiti, mtoe, lakini usiguze roho yake. Tunakuomba tafadhali, sababu tunajua wewe uko na uwezo hata kufanya mambo mengine mabaya zaidi. Wewe fanya kile unafanya, enda maliza, toa kwa budget, toa Wakikuyu wote kwa komiti, lakini tunakuambia roho ya Ndindi Nyoro, roho hata tukisikia kona homa tususpect ni wewe umempea. My friend, tutaonana na wewe.
Wale watu walikuwa pale ndio wamekuja huku.
By the way, for those who are saying that they will take Ruto's money and not vote for him, let me tell you something. This is what you're doing. This hospital is in this condition because of you. The money that would have been used to develop these hospital facilities so that it's not leaking, at least the roof, is being used to bribe you to go to that meeting. So you are actively participating in this thievery that is going on in this country. So usijidanganye at you'll take the money and not vote for Ruto. You are actively participating. This money is cursed. Have you seen how these guys are behaving after being given that cash? And you guys want to take the money. Worst of all, you want to even take the food from your enemy.
Niende ninyoroshe mambo ya masomo ya watoto wa Kenya.
Ah, tunajua ni Fusdei wewe.
Ile matatizo ilikuwa kwa CBC, niliweka jopo na tukatatua matatizo ya CBC, na kwa miaka miwili nimeajiri walimu 76,000 hakikisha ya kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi ya kusoma.
Uongo. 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 Sisi si wajinga bwana, watu si wajinga.
Na vile vile tukasema ya kwamba lazima tuongeze pesa ambayo itatumiwa.
Watu si wajinga bwana. Wewe mtume gift live iache kuhang.
Democracy cannot operate unless we are tolerant. You tolerate your friend, your neighbor, to have an opinion different from yours. You don't have to call him names. He has a right to differ from you. That is his fundamental right. And he was not made so as to be managed by you or guided by you.
Naye.
Naye bannange.
Tunataka kumwambia rais amefanya kazi yetu ya kujua uongo na ukweli rahisi sana. Juu ukitaka kujua ukweli ni kusikiza tu ile president hajaongea. Ile president anaongea tunajua ni uongo. Ukweli ni ile hajasema.
Alright. Some talk about missing
Lakini jameni, itakuwa ngumu kidogo kama mtu ako na njaa, umaskini, mtoto hajasoma vizuri, utajivunia kuwa Mkenya kwa njia gani?
Basi nyamazeni, atapata nafasi ya kuongea. Wewe kijana, wacha kunijibu, unanijibu kama nani? Kama umeleta kisirani kwa hiyo mkutano utoke. Hauwezi kuja hapa na kuharibu mkutano. Please, tuheshimiane.
Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Ai, mna tax pad na si mliomba kunyeshe. Situation bad, si lazima turembeshe. Mabadis wakikam tear gas, you arrest them. Hustler boda boda, mama mboga nili happen. Ha, one tribe joma youth waliungana. Side note, legalize marijuana. Long arm of the law, mshailipua. Tao kila msee anaziba tu mapua. Na nisi ndo tuna vote na nisi tunachagua. Finance bill karatasi na rarua. Ati Tear gas tushazoea mavape. Put him in a plant na mseti kwa mapep. Sindo Gen Z na msitu under radio. Gari ya Maria moto na ikatisha mabreak. Ha, build this track tunaitana up kwa disco. Mna ban jaba but story bado ziko. Kusaidiwa na Java kufukuzwa na Wakristo. TikTok badi yako na sauti kushinda Bishop. Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Ha. Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Reject your bill, reject your
Second term labda urudie Sugoi Secondary. Second term labda high school. Vile umetuonesha mzae jo. Umetupanga jo. Yaani tunapara, ona vile nimeparara na nilijipaka lotion asubuhi. Siku hizi hata wanaweka detergent kwa lotion. Yaani economy imeharibika. Siku hizi manze jo.
I want to tell you guys, if there is a president I have ever seen being the true symbol of national unity, it is none other than William Samoei Ruto. Why am I saying this? Even the Kalenjins are crying. What does that mean? Ruto is fairly distributing the suffering across the country.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
A few moments later.
When me say happy time, happy time.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love to sue. What song? Yeah, that song. That song? Maybe I think about it. Oh, no. Know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid. Ooh.
Eagle One, hey, they not, they not, they not like, hey. You think the they gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that Oakland show will be your last stop, nigga. They confound, I don't know why you still pretending. What is the owl? Bird niggas and bird bitches go. The audience not dumb. Check the stories how you want and Drake, they're not. Rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Ain't that some P rest there for bitching. You Malibu mo. Ain't no non-boy, yeah, bar boy, fresh Gatorade or something. Since 2009, I had this bitch jumping. You niggas will get a wedgie. You flipped over your boxer, what over your phone? The other batch, no option. Pussy, nigga better straighten they posture. Got famous all up in Compton. Might break this for the doctor. Tell the pop star quit hiding. Fuck a caption, won't action, no accident. I'm hands on. Fuck around, get polished. Fuck my Wayne from why he was in jail. That's conniving. They get his face tatted like a bitch apologizing. I'm glad D Rose came home. Y'all didn't deserve him either. Nigga like some just to sit you. Nigga better not speak on some. And your homeboy needs subpoena. The predator moving fly. That name gotta be registered and placed on neighborhood watch. I lean on you niggas like another line of I guess all eyes on me and I'ma sit it up the. Put the wrong label on me, I'ma get 'em. Sweet chin music and I whip past them. How many stock do I really have in stock? 1, 2, 3, 4, 5, plus 5. Even ass, 8, 69. Freaky ass niggas get the steady ass in. Freaky ass niggas need the steady ass inside. Get them ass up here right now, we outside. Eagle One say, huh? Once upon a time, all of us was in rain.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Hello.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, types. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi hamjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko, kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea, lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025, ningoje tu date ya maandamano juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mi hata wafanye nini, mi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye, nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Ni sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha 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 nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema, ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. Hmm? I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation. They think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sote tutakutana. Tukiwa kama people kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! Is it crazy, no?
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver.
We're not poor. Forgive us.
And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.